Mtu
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova.
umwema. Oh, kila mtu anasema
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova. Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova.
umwema, umwema. Oh, kila mtu anasema,
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema. Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova.
kila mtu anasema
Mtu anasema umwema, umwema Jehova.
umwema, kila mtu anasema,
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema.
kila mtu
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova.
umwema Jehova, kila mtu anasema
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema.
umwema, kila mtu anasema umwema, umwema.
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema.
Hata mimi ninakiri umwema, umwema Jehova, umwema. Ninakiri umwema, umwema, umwema Jehova, umwema. Katika maisha yangu nimekuona umwema Jehova, umwema, umwema Jehova, umwema, umwema Jehova. Kila mtu anasema
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova.
umwema Jehova, umwema. Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova.
Kila mtu anasema umwema Jehova.
Oh, kila mtu anasema
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema.
umwema,
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova.
umwema. Kila mtu anasema
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema.
umwema, umwema,
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova.
umwema. Kila mtu anasema
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova.
umwema, kila mtu anasema
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova.
umwema. Oh, oh, kila mtu anasema
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova.
umwema Jehova, umwema. Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema.
Umwema Jehova.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili wewe Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu, wastahili
Wastahili wewe Bwana,
Bwana, wastahili,
wastahili wewe Bwana,
wastahili,
wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
oh, wastahili,
Wastahili wewe Bwana,
wastahili,
wastahili wewe Bwana,
wastahili
wastahili wewe Bwana,
kupokea,
kupokea utukufu.
wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu, wastahili
Wastahili wewe Bwana,
Bwana, wastahili,
wastahili wewe Bwana,
wastahili
wastahili wewe Bwana,
kupokea,
kupokea utukufu.
oh, wastahili
Wastahili wewe Bwana,
Bwana, wastahili,
wastahili wewe Bwana,
wastahili
wastahili wewe Bwana,
kupokea,
kupokea utukufu.
oh, wastahili,
Wastahili wewe Bwana,
wastahili wewe Bwana, Pokea utukufu, Yesu wastahili,
Pokea utukufu,
Yesu wastahili,
pokea utukufu,
Yesu wastahili. Hakuna mwingine, ni wewe Baba wastahili, wastahili, wastahili Yesu kupokea utukufu tunakupa wewe Bwana. Hakuna mwingine, ni Yesu, ni Yesu kupokea. Oh, kupokea, kupokea utukufu. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili haleluya,
Unastahili kuabudiwa,
unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Baba, unastahili,
stahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
haleluya.
unastahili,
Hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Baba,
Wewe Yesu unastahili kuabudu, unastahili, unastahili, unastahili kuabudu,
haleluya.
unastahili Yesu, wewe Yesu unastahili kuabudu,
Ni wewe, ni wewe
unastahili, unastahili Yesu,
unastahili Baba,
unastahili Yesu, wewe Yesu unastahili kuabudu,
haleluya. Oh, haleluya. Oh, unastahili sifa.
unastahili, unastahili Yesu kuabudu, unastahili Yesu, unastahili kuabudu.
Eh, eh. Oh, oh, oh. Haleluya.
Inua tena mikono yako yote miwili juu, lihimidi jina la Bwana jioni hii njema ya ibada ya ukombozi na uponyaji. Kwa ibada ya uponyaji na ukombozi, lihimidi jina lake, kuwako nywani mwake. Hauko mahala pa maombolezo wala kuombolezewa, hauko katika kitanda cha hospitali wala hauko mahala pa gereza na vifungo. Uko nywani mwake ili jina lake lipate kutukuzwa. Lihimidi jina lake tena, mtukuze yeye, anastahili kuhimidiwa. Nena habari ya wema na fadhili zake katika maisha yako. Nena habari ya wema na fadhili zake pande zote za maisha yako.
Anastahili kuabudiwa, anastahili kuabudiwa, anastahili kuabudiwa, anastahili kuabudiwa. Shelala bagare datalaba kalaba kamane geshetatolaba rimanaga jegato tatalaba rigaraba shamanda manogagate tatalaba rimona managa jekakote tatalaba rimana managa jetatalaba bakalaba rimona managa jetatalaba bakalaba rimana magalaba gogagate tatalaba bakalaba rimana managa jekakato tatalaba bakalaba rimana mana manoga jetatalaba bakalaba kamonda gajetatalaba rimana manoga jegate tatalaba bakalaba rimana managa jekato tatalaba bakalaba goga gajetatalaba rimana managa jekate tatalaba bakalaba goga gajetatalaba rimana managa jetetele bakalaba rimona mana negaje tatalaba rimana nagaje kate tatalaba rimana nagaje kakato tatalaba rimana nagaje kakate tatalaba rimana magalaba goga gaje tatalaba amana negaje kakate tatalaba rimana managaje tatalaba bakalaba rimona nagaje kate tatalaba. Unayestahili ibada za mioyo yetu, tutakuabudu daima. Kama tulivyotenda hapo kwanza, ni fahari yetu kutenda vivyo tena leo, nasi tutadumu kutenda vivyo hivyo tena na tena. Wewe ambaye hukuaibishwa nasi kukuita wewe kuwa ni Baba kwetu, uliyeona fahari kutuita kuwa wana, nawe umetenda yale yote yaliyopasa kutendeka ili wema na fadhili zako zipate kuwa juu yetu. Chukua wewe tena kila fursa na nafasi ya muhimu jioni hii ya leo katika ibada hii, tuguse na kutuhudumia. Kutana na uhitaji wa kila mmoja wetu katika kiwango kile cha imani yake na katika kiwango cha uhitaji wake. Na kilele cha yote, e Bwana, wewe tu uwe ndiwe Mungu wa kutukuzwa kwa yote, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Haleluya. Karibu tena katika ibada ile ya uponyaji na ukombozi, maisha ambayo kwa kadri tunavyopiga mbio kuendea ule utukufu mkamilifu, tunapotazamia ile siku na saa ya kufunuliwa kwake, nyakati ambazo tutafanana naye kwa kila jambo. Wakati tukiwa tunapiga mbio katika upande huu wa umilele wetu, Mungu hakutuacha kuwa watu tuliyetengwa mbali na kumtegemea yeye. We are not independent from him, kwa kuwa mto wowote unaosahau chanzo cha chemchemi ya mto huo, mto huo utaishia kukauka. Na mwanadamu yeyote aliye na harakati zozote za maisha na ndoto zilizo kubwa au ndogo, ambaye anapangilia yote anayoyapangilia, alafu akamwondoa Mungu nje ya mipangilio hiyo, mwanadamu huyo amejiandaa kukutana na majanga na disappointments ambazo hakuna anayeweza kumfariji kwazo.
Lakini na heri mtu yule ambaye amemfanya Bwana kuwa ndiyo kimbilio lake, kuwa ndiyo ngao yake, kuwa ndiyo kinga yake, na kuwa ndiyo tumaini la utukufu ndani yake. Haleluya. Na jioni hii ya leo ni kuongoze katika maombi. E Bwana, niondoe mahala nilipo, niweke mahala ninapostahili kuwepo. Niondoe mahala nilipo, niweke mahala ulipopakusudia, pale ambapo ndipo. E Bwana, jioni hii ya leo niondoe mimi mahala nilipo, niweke mahali pale ninapostahili kuwepo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Pengine hii inaweza kuwa ni jambo linalokupasa kuliwekea uzingativu, ukaenda umbali wa kina kuchunguza maisha yako mwenyewe kibinafsi. Wako watu kadha wa kadha wa siku za maandiko ambao Mungu aliwatoa walipokuwepo, akawabadilishia nafasi, na historia zao zikaonekana kuwa za kuonewa fahari siku zote za maisha yao. Watu kama Obed Edom ambaye alisukumiwa sanduku ambalo wameona limeua wengine, lakini kwa sanduku kuwako nyumbani mwake, yeye si Mwisraeli ila yuko katika kambi za Israeli, Obed Edom Mhiti. Na kwa sura hiyo Mungu alimuondoa kutoka alipokuwepo akamuweka mahala pa juu. Yefta aliyekuwa amefukuzwa kutoka katika nyumba ya baba yake. Na tatizo nini? Ni kwa sababu ndugu zake walisema, wewe ni mwana wa mwanamke kahaba, kosa na hatia ambayo haikuwa yake. Wakasema hautarithi pamoja nasi katika nyumba ya baba yetu. Akaondoka akatangamana na watu baradhuri, maandiko yanasema. Na kutoka katikati ya watu baradhuri Mungu alimuondoa akamfanya kuwa mwamuzi wa Israeli. Maandiko yamejawa na watu wa jinsi hii, watu kama Hana, watu kama kiwete aliyekaa katika mlango mzuri wa hekalu, watu kama Yabesi maarufu kwa jina la mtu mwenye uchungu aliyeomba, E Bwana, nizidishie hodhi yangu. Lakini jioni hii natamani tuguse maisha ya Yakobo kuwa ndiyo kielelezo chetu. Hao wengine wote ninawataja ili kuonyesha kwamba katika topic moja unaweza kutazama maisha ya mtu mmoja ambaye Mungu amebadilisha maisha yake kutoka mahala alipokuwa akamweka mahala anapostahili kuwepo. Nawe ukatazama ramani ya maisha yako na ukaomba ombi hili na maisha yako yapewe badiliko unalolitazamia. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 32, sura ya 32 ya kitabu cha Mwanzo, mistari mitano hivi, kuanzia mstari wa 24, 25, 26, 27 na 28. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mieleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake. Akateguka uvungu wa paja la Yakobo, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi, usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Jina lako hutaitwa tena Yakobo, kwa sababu utaitwa Israeli. Hii ikiwa ina maana mtu anayetawala au kumiliki pamoja na Mungu. Tunamchukua Yakobo kama kielelezo chetu. Hii ni kwa sababu karibu kila mwanadamu chini ya mbingu uko na kiwango fulani cha maisha ambacho ungetamani kwenda kiwango fulani kingine cha maisha. Tunaponena, e Bwana, niondoe kutoka mahala nilipo, niweke mahala ninapostahili kuwepo, huwa si suala la mtu aliye na hali ngumu mbaya, yule wanayeweza kumwita kuwa ni hohehahe. Namchukua Yakobo kwa sababu mambo 6-7 nayeweza kuyatazama kwa Yakobo, utatambua kama ni mtu aliyetamani kuwa mtu aliyetosheka akajiridhikia na maisha, bado hangekuwa amepungukiwa na chochote. Kama maisha ya Yakobo kabla hajakutana na huyu malaika ingekuwa ni maisha yako, ungetambua kwamba huyu mtu alikuwa na quality ya mambo mengi ambayo wengi wetu hatunayo. Usiitazame hali ya Yakobo kulingana na maneno ya baadhi ya wahubiri wanaokazia extremely katika yale yaliyo negative ya Yakobo, ukasahau yale ambayo Mungu anayatazama ndani ya Yakobo. Mambo gani haya ambayo yanaweza kuwa yanakuhusu yako ndani ya Yakobo, na bado uombe, e Bwana, niondoe mahala nilipo, niweke mahala ninapostahili kuwepo. Kwa haraka kidogo, jambo la kwanza, Yakobo alikuwa ni mtu aliyependwa na Mungu. Mungu akikupenda, naamini kwamba inatosha kubadilisha historia yote ya maisha yako. Sema, nimependwa na Bwana. Wangapi wamefika kwenye ibada? Nisikie sauti yao. Bwana ananipenda, Mungu wangu ananipenda. Warumi sura ile ya 9 mstari wa 13, maandiko yananena kilicho cha kushangaza hapa. Kama ilivyoandikwa, maandiko yanasema, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Kumbuka kile kinachonenwa hapa ni juu ya watoto wawili ambao bado wangali tumboni, ambao hawajawahi kutenda dhambi yoyote, ambao hawajawahi kujua jema na baya. Na Mungu anasema huyu nimempenda na huyu nimemchukia. Wengi wanaostadi maandiko huwa wanajaribu kujiuliza maswali wasioweza kuyaelewa, na wale ambao wanataka kumtazama Mungu kwa jicho la wanaharakati. Maana yake mwanaharakati ni mtu anayetetea haki za watu, hata watu ambao hawana haki, yeye atataka kuonyesha kuna upande wa haki zao upo. Ukimtazama Mungu kwa jicho la mwanaharakati, utamchukia Mungu huyu. Kwa nini useme hao ni watoto wawili wako tumboni, au hao ni watoto wawili wana miezi mitatu, huyu nampenda, huyu namchukia? We ni Mungu wa namna gani? Hata mwanadamu hawezi kuwa namna hiyo. Lakini nagharimu mtu uwe na jicho la ufahamu wa kiroho kwamba Mungu anauita mwisho wa mambo kabla ya mwanzo wake kuwapo. Mungu anaiona kesho yako kama wewe unavyoijua historia yako, kwamba unatoka pale utaenda pale, utaenda pale, utaenda pale. Mungu anaisoma karakta ya Esau kabla hajaanza kuiishi huyo Esau. Lakini mkazo wetu hauko kwa Esau, uko kwa Yakobo. Mara unapokuwa umezaliwa, Ukajua kwamba wewe ndiwe mtu ambaye Mungu ana ajenda na wewe duniani, bila kujali kwamba una mapungufu kiasi gani, bila kujali kwamba umekosea kiasi gani, bila kujali kwamba unaweza ukatishwa tishwa na kuwa na mashaka kiasi gani, lakini mbingu zinakutazama, zinakuzingatia, ukijua kwamba Mungu ana ajenda na mimi. Mara unapotambua kwamba haya ndilo fungu lako, inatosha wewe uishi maisha ya mtu aliye na utulivu na utoshelevu. Inatosha wewe uishi ukiwa na maisha yenye matumaini kwamba Mungu ananipenda. Tamka tena, Bwana ananipenda. Tena, Bwana Yesu ananipenda. Jambo la pili, Yakobo ni mtu wa namna gani? Yakobo alikuwa ni mtu mwenye ufahamu wa kina kwa mambo ya kiroho na mambo ya urithi wa kimaagano. Alikuwa na ufahamu wa kina. Tunapozungumzia kina, tunamaanisha deep values. The deep values of the spiritual and the covenants, the spiritual and the covenant heritages. Kuna namna ambayo mtu asipokuwa na hicho kina cha mambo huweza kuyapuuza mambo ambayo yanabeba hatima ya maisha yake. Haya ndiyo unayoyaona katika sura ile ya 25 ya kitabu hicho hicho cha Mwanzo, mstari wa 31 na wa 32, mahali ambapo Esau anakuja akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. 32, Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Haki hii ya uzazi inanifaa nini? Mimi nakaribia kufa hapa, nakaribia kufa kwamba nimebakiwa na miaka michache ya kuishi, au nakaribia kufa saa hii kwa sababu njaa inataka kuniua. Watu wanapoambiwa kwamba huyu mtu amekufa njaa, swala zima la starvation, kuwa mtu amekuwa starved mpaka akafa, na kwa hakika ambacho kinaenda kumuua mtu huyo huwa sio njaa, kwa sababu njaa ambayo bado unaisikia inakuuma, manake wewe una nguvu zako na afya yako sawa. Lakini njaa mtu aliyoishi akakosa chakula kwa muda mrefu, njaa yenyewe huwa inakata tamaa, inapotea. Na alafu mtu asikii maumivu ya njaa, anasikia kunyong'onyea na kuwa dhaifu, na mwili wenyewe unajipanga, unajua kwamba hakuna chakula kinachokuja. Kwa hiyo nguvu iliyoko mwilini lazima tuitumie vizuri. Huyu mtu katoka leo mapema, anaenda kwenye mawindo yeye mwenyewe na nguvu zake. Kama amekimbiza swara, au amekimbiza sungura, au amekimbiza nyati, amerudi mikono mitupu. Njaa ya leo leo kwa nini ikuue? Ni aina ya mtu ambaye anachukua hoja isiyokuwa hoja, kwa sababu yuko blindfolded, ni kipofu wa mambo ya urithi wa kimaagano na mambo ya kina ya kiroho. Yakobo alijua kwamba kuna ajenda ili mbingu zikukubali, ili mbingu zihusike na wewe kikamilifu, bila kujali upendo wa Kristo kwako kwamba alikufia msalabani, bila kujali ya kwamba amelipa gharama zako zote, bila kujali ya kwamba amekupenda upeo. Ni lazima uwe positioned mahala fulani kimkakati, kimaagano, ili ajenda ya mbingu ipate kutekelezwa vema kwako. Kama sio hivyo, haitendeki. Bado Mungu anakupenda, na kwa sababu positionally uko mahala pasipokuwa sahihi, mbingu zimezuiliwa usipokee unayotazamiwa kupokea. Kwa hivyo Yakobo, kwa kina cha kuyajua hayo, aliongea na Esau maneno haya, akijua ya kwamba kuna agano liko kwa mzee Ibrahimu, kuna agano lilikuja kwa mzee Isaka, kuna agano ambalo nataka kulirithi. Huu ukiwa ndio ukoo wangu, siongelee ukoo wa genealogy za kibinadamu, nazungumzia connectivity za koo katika ulimwengu wa roho.
Ndio sababu huwa tunathamini sana kujua ya kwamba kuna mawimbi gani unayotembea nayo huku duniani. Tunapozungumzia ulimwengu ule wa kitu kama early movement duniani zaidi ya miaka 100 iliyopita, kabla ya George Jeffrey kuinuka huko duniani, kulikuwako na nani? Kulikuwako na Smith Wigglesworth. Smith Wigglesworth ameachilia nini ndani ya George Jeffrey? Na early movement inapoanza duniani na inaanza kufunika dunia yote, unapojikuta umezaliwa kuwa miongoni mwao, ukaanza kutembelea hayo mawimbi, kujua kwamba wewe unatoka kwenye ukoo gani, inakupa wewe uwezo wa kujua kwamba urithi wa ukoo wangu katika ulimwengu wa roho una nguvu kiasi gani. Haleluya! Inua mkono wako wa kuume juu, sema: E Bwana, nipe ufahamu wa Yakobo kwa mambo ya kina ya kiroho ya agano na urithi wa kimaagano katika jina la Yesu. Tatu, Yakobo alikuwa ni mtu aliyeweka moyo wake katika kujenga madhabahu na kuweka dhabihu juu ya madhabahu, madhabahu na dhabihu juu ya madhabahu. Mwanzo 28 mstari wa 18 hadi wa 22 na Mwanzo 35. Hii ni madhabahu ya Betheli. Mwanzo 35 Mungu ananena naye. Mwanzo 35 mstari wa kwanza, Mungu anamkumbusha Yakobo akisema nini? Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Tukio hili la 35, Mungu anamkumbusha jambo la sura ya 28. Yakobo aliinua ile madhabahu kwa kulisimamisha jiwe, naye akaweka nadhiri kwa Mungu, kama Mungu utanilinda salama, Mungu utanipa mkate wa kula, Mungu utanirejesha salama katika nyumba ya baba yangu, jiwe hili litafanyika kwa Betheli. Na Mungu akaipokea hivyo. Mahala ambapo mtu huyu hakuwa na kitu cha kutoa kama ng'ombe, kama kondoo, aliweka nadhiri. Hii ni moja ya vitu tunavyoviita dhabihu ya mtu ambaye Mungu hakuidai kwake, na anasema nikirejea kutoka huko, vyote utakavyonipatia nitavitoa fungu la 10 mahali hapa, nitavitoa zaka yake mahali hapa. Na kwa sura hiyo utaona jinsi ambavyo mtu huyu, kando ya kwamba alikuwa ni mtu aliye na ufahamu wa kina wa mambo ya kiroho, kando ya kuwa ni mtu aliyependwa na Mungu, lakini yeye mwenyewe alijihusisha na kuinua madhabahu na kutoa dhabihu katika madhabahu. Na bado mtu huyu aliye na quality hizi anaona kwamba kuna kitu hajapokea bado. Nne, Yakobo alikuwa ni mtu wa namna gani huyu? Yakobo alikuwa ni mtu mwenye bidii katika kazi, mwenye bidii katika kujishughulisha. Suala la uvivu kwa Yakobo halikuwa sehemu ya maisha yake kabisa. Yakobo hakuwa mtu mvivu. Sura ya 31 kitabu cha Mwanzo mstari wa 40 na wa 41. Tazama maneno yake. Yakobo anasema, hii ilikuwa hali yangu, mchana jua lilinipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Hii ilikuwa hali yangu, mchana jua lilinipata na baridi usiku, usingizi ukatoka machoni pangu.
Huyu mtu kwa muda wa miaka 20 aliishi akiwa anapiga mbio kwa bidii. Hapa unaweza kuona quality za mtu ambaye haishii kuinua madhabahu, haishii kufanya maombi, halafu anaenda kulala kwa usingizi. Ni mtu ambaye anaelewa, anapendwa na Mungu, anaelewa mambo ya kina ya kiroho ya kuzingatia, anaelewa thamani ya kuinua madhabahu na kuachilia dhabihu kwa Mungu, na anaelewa mikono yake haipasi kuwa mikono ya mtu mvivu. Ni aina ya mtu ambaye kwa muda wa miaka 20 mshahara wake umebadilishwa mara 10. Tutakupatia kondoo wa mistari mistari, wanaghairi. Tutakupatia wa madoa madoa, wanaghairi. Tutakupatia Raheli, wanampatia Lea. Miaka 14 anasema nimetumika kwa ajili ya binti zako wawili. Hakuwa na mpango wa kuwa na wake wawili, lakini trick za Laban zilimtumbukiza huko na miaka 6 ili apate ujira wa mifugo. Na leo anaonekana kuwa na mali kuliko yule aliyekuwa amemwajiri. Yakobo anajaribu kudhihirisha kwamba sikuwa na maisha mepesi hata kidogo. Sikuwa na maisha ya mtu aliyebweteka nikiwa nyumbani mwako. Niliishi nikiwa nimemaanisha mkono wangu haukutulia. Hata masaa yangu ya usiku kucha hayakuwa masaa ya usingizi wa mtu aliyetulia. Hii ni quality ya mtu aliyeyapanga maisha yake. Anapomwambia Bwana, nitoe kutoka mahala nilipo niweke mahala ninapopasa kuwepo, anayo sababu ya kumwambia hayo. Hakuwa na dalili zozote za maisha ya mtu mvivu. 5, Yakobo alikuwa ni mtu wa namna gani? Yakobo alikuwa ni mtu mwenye moyo wa kufuata maelekezo na uongozi wa kiungu. Hapa namaanisha a man who was connected to divine direction and guidances. Tunapozungumzia maelekezo ya Mungu na uongozi wa Mungu, sura ile ya 31 hiyo hiyo kitabu cha Mwanzo, mstari wa 12 na wa 13. Tazama Mungu anachokisema. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema mimi hapa. Mstari wa 11 akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wanamilia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo. Hapa ni reference ya madhabahu ambayo Yakobo ame connect na madhabahu ya baba yake mzee Ibrahim aliyejenga madhabahu hapo Betheli na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Haya ni maelekezo. Yakobo hakuamua tu kwamba siku moja imetosha, nimepata mali nyingi hapa, acha niondoke niende zangu nilikotoka. Iligharimu Mungu kumtokea katika ndoto, akamwambia Yakobo, naye akasema niko hapa Bwana. Naam, niko hapa. Na Mungu anajitambulisha tena kwamba mimi ni Mungu wa Betheli. Mateso yote aliyokutendea huyu mtu nimeyaona, na haya ndiyo majira ninayotaka wewe uinuke, uende Betheli, uende mahala pa nchi ambayo patakuwa na hatima ya maisha yako. Usiendelee tena kukaa katika maskani ya mtu huyu, kwa sababu tazama, matokeo, matunda yanayofuata mara baada ya hapa yanaenda kuwa matokeo yenye nguvu ambayo Laban hataona shida yoyote kukua, ili hao wanyama unaomiliki wawe miliki yake. Kwa hivyo kabla matokeo ya mema hayajaja, Yakobo ondoka mahali hapo. Moja ya mambo yaliyo nadra sana katika watu wa kizazi tulicho nacho Hasa kizazi hiki cha teknolojia ambacho unaweza kuuliza swali lolote kwa kompyuta na ikakupa maelekezo. Na ulimwengu huu wa kompyuta zile ambazo tulizizoea unaanza kunyamazishwa, unakuja ulimwengu mwingine wa AI ambao sasa akili ya mwanadamu ni kama inaenda kuwekwa usingizini, itegemee mashine mpaka kumfikiria kwa niaba yake. Ulimwengu ambao mwanadamu unaweza usihitaji kukaa darasani kufanya mtihani na mashine ikakaa kufanya mtihani kwa niaba yako na ukafaulu vizuri. Ni wakati ambao ulimwengu huo unapiga giza zaidi uwezo wa roho na nafsi ya mwanadamu kuconnect katika mbingu na kumsikiliza Mungu akuelekeze mambo yanayofuata baada ya hapo. Na kwa sura hiyo, ili Mungu akuelekeze nini kinafuata, lazima uwe na ushirika wa kina pamoja naye. Na ikiwa uko mbali na yeye, huo uwezo wa kufuata maelekezo ya kiungu umetengwa mbali nao. Yakobo, una haja gani kuomba, e Bwana, niweke mahala ninapostahili kuwepo, ikiwa moyo wako tayari uko radhi kufuata maelekezo na uongozi wa kiungu? Yakobo anainuka kuanza kufuata maelekezo yale, anachukua familia yake yote kuondoka. Sio kwa sababu ameamua, sio kwa sababu amejisikia. Mara kadha wa kadha nawasikiliza watu ambao wanaongea wakiwa na mioyo yenye kiburi. Anasema moyo wangu tu basi umeamua, haujisikii kuwa na amani kuwa hapa. Mungu hajakuelekeza chochote, hujasikia chochote kutoka kwa Mungu. Moyo wako ukikosa amani, vipi kama ni shetani aliyekuvuvia ukose amani ili ufukuzwe mahala pa mema yako? Moyo wangu tu umekosa amani, na huyu mtu hana namna yoyote ya kuomba Mungu ajue kwa kina kwamba nini kinaondoa amani yangu mahali hapa. Moyo wako tu unakosa amani, unafunga mabegi, unafunga vilago, unaondoka katika familia yako. Moyo wako tu umekosa amani. Na hasa kwa wale wote ambao huwa wanajaribu kwenda na zile elementary studies za uongozi wa Roho Mtakatifu, ndio huwa tunaweka mkazo mahala pengine kati ya njia karibu 21 za jinsi ya kumsikia Mungu akiongea na wewe. Ni anaongea kwa njia ya amani ya moyo wako. Na saa ile anapoongea kwa njia ya amani ya moyo wako, tunamaanisha nini? Unaona mambo yote hayako sawa, unaona mambo yote hayako sawa sawa. Yaani unatoka hapo nje unakuta gari lako limeibiwa, lakini ndani yako kuna utulivu, kuna amani, hakuna panic, hakuna taabu yoyote. Unajua kwamba Mungu yuko kwenye kiti cha enzi, kinachofuata baada ya hapa ni salama na ushuhuda wangu. Na wakati ukiona kila kitu kiko shwari na halafu unaondolewa amani, swali la kwanza unatakiwa kuuliza kwamba kinachoniondolea amani hapa ni shetani au Roho wa Mungu anaugua ndani yangu? Kama Roho wa Mungu anaugua ndani yangu, je, ni kwa sababu ni mikono yangu imefanya mambo yanayofanya augue, au ni kwa sababu nimeenenda umbali mrefu katika mambo ambayo sikutakiwa kuenenda katika hayo, na kwa hivyo nimemfadhaisha Roho wa Mungu? Haitokei kwa sababu tu umejisikia kukosa amani, unafanya maamuzi yenye nguvu yanayohusu kesho yako. Na kumbe mara nyingine kukosa kwako amani ni kwa sababu umeangaliwa jicho fulani la wivu, sijui la chuki na fulani, ukaangalia na fulani ukasema mahali hapa sina amani napo. Wewe hukuwa na amani tangu mwanzo. Macho ya hawa yameongezea kukosa kwako amani. Unafuata uongozi wa kiungu. Mungu akiwa anasema kaa hapa, na wewe unaona mlango uliofunguka pale, na mlango ule umejawa na ahadi njema na mema tele, na hapa pana jangwa, na Mungu anasema kaa hapa.
Utakuwa na hekima ukifuata yale anayokuelekeza, kwa kuwa jangwa lako litafanyika kuwa bustani ya kupendeza hima. Haleluya, haleluya. Yakobo ni mtu wa namna gani? Jambo la sita, Yakobo ni mtu mpambanaji. Sema ni mtu mpambanaji. Tena ni mtu mpambanaji. Kuna maisha tunayoyaita maisha yanayobebwa na mtu mwenye roho ya kuyakabili mapambano vema. Mwanzo 25 mstari wa 22 na 23. Mwanzo 25 mstari wa 22 na wa 23. Watoto wakashindana tumboni mwake. Neno kushindana ndilo neno kupambana. Naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Huyu ni Rebeka anasema haya. Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako na kabila mbili za watu wanafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja itakuwa hodari kuliko ya pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Inagharimu mtu mpambanaji ili wale ambao wako kwenye nafasi tayari waweze kurudi, wahitaji msaada wako wewe ambaye hukuwa na chochote. Lazima uwe ni mpambanaji. Inagharimu mtu mpambanaji ambaye hakubali kwamba maisha yangu hayawezi kuwa maisha yaliyo duni vya kudumu. Naweza kuwa niko hivi leo, lakini maisha yangu hayatadumu kuwa hivi. Maisha yangu hayatadumu kuwa hivi. Ni mtu mpambanaji. Anaweza kuangushwa mara saba, anaweza kushindwa jambo mara saba, na mara saba atainuka tena. Anakuwa tayari kudumu kupambana, kwa sababu ndani yake there is a fighting, a warring spirit. Kwa sura hii mtu huyu hawezi kutupwa mavumbini akabaki akiwa katika mavumbi vya kudumu, kwa sababu ndani yake kuna roho ya mtu mpambanaji. Jambo la saba, Yakobo alikuwa ni mtu mbunifu anayepokea kiwepesi ule uvuvio wa kiungu, kile tunachokiita divine inspiration. Sura ya 30 ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 37. 30 mstari wa 37, Yakobo akatwaa fito za mlubna mbichi na mlozi na mwarobaini, akazibabua magamba, mistari meupe ionekane ndani ya hizo fito. Hii ni creativity, huu ni ubunifu. Kwa hivyo unapokuwa na quality hizi saba, mambo haya saba ambayo Yakobo anayabeba kwa uzito wote, na bado anaweza kulia kwamba Bwana, niondoe mahali hapa, niweke mahala ninapostahili kuwepo. Basi ifahamike vema katika ibada kama hii ya uponyaji na ukombozi, kama Yakobo alikuwa na quality hizi saba na akaomba akilia maombi kama haya, hakuna mmoja wetu ambaye anaweza kudhani amefika na hana haja ya Mungu amuondoe mahali alipo, iwe ni kiuchumi, iwe ni kijamii, iwe ni kiroho, iwe ni kihuduma na chochote ambacho kinahusiana na maisha ya kesho yake. Huyu ni mmoja tu tunayemtazama, Yakobo. Ni mambo gani ambayo hasa Tunayaita kuwa ni mapambano yanayomkabili mtu anayeibeba hatima yenye nguvu kama ya Yakobo. Ni mapambano gani? Kwa kuwa wakati wowote adui akiona hatima yako ina nguvu, mapambano yanaanza. Sio kwa sababu shetani anakuchukia kuliko anavyowachukia wengine wowote, no. Ni kwa sababu hatima yako ndiyo kitisho chake. Hatima yako ndiyo kitisho chake. Ni mambo gani ambayo hasa yanadhihirika katika maisha ya mtu ambaye anapambana kwa ajili ya hatima yake yenye nguvu? Jambo la kwanza ni maisha ya mtu ambaye anaishi akipambana mapambano ya muda mrefu, mapambano ambayo hayaishi, mapambano na juhudi ambazo zinadumu kwa muda mrefu kabla mtu huyu hajapata kitu chochote. Kuna kuwako na mapambano na kustruggle kwingi kabla huyu mtu hajapokea chochote kilichochema, chochote kilichochema. Sura ile ya 25 tumesoma mstari wa 22. Tazama mstari wa 23, mahala ambapo maandiko yanasema na mkubwa atamtumikia mdogo. Hii haiji kwa sababu Mungu kasema tu, iligharimu the consistency of perennial struggling. Mtu ametoka toka tumboni anapambana, amekuja kuongea na ndugu yake wakipatana haki ya mzaliwa wa kwanza, ili aende apokee baraka ya mzaliwa wa kwanza. Kumefanyika juhudi kubwa inayomhusisha mama yake Rebeka, na mpaka anapokea baraka ya mzaliwa wa kwanza, anaenda akiwa na fimbo tu mkononi mwake. Mateso yameanza kwa muda wa miaka 20 katika nyumba ya Laban. Watu wanaona huyu mtu mambo yanamnyokea, mambo yanamnyokea, mambo, utajiri wake ni mkubwa kuliko bosi aliyemwajiri. Tazama, ana familia, familia yake ni kubwa, ana watumwa na ng'ombe, anapendwa na Mungu. Watu wanatamani maisha yake. Ni mtu anayejua mambo ya fumbo ya Mungu, anaelewa mambo ya kina, ni mtu wa madhabahu, mtu wa nadhiri na dhabihu. Watu wangepiga makofi waseme nani kama Yakobo? Lakini mwenyewe anajua kwamba Bwana, kuna mapambano nimetoka nayo mbali sana. Lini maisha yangu yatakuja kuwa mahala pa pumziko? Lini na mimi nitapata mambo ya ushindi na ushuhuda kiwepesi kama wengine wanavyopata ushindi? Kwa nini ikiwa ni kusoma mimi nitasoma kwa mateso na kwa ugumu? Kabla sijapata degree ile lazima niwe nimechubuka, nimejeruhiwa na nina majeraha na makovu. Kwa nini kabla sijapata ajira ile ni lazima mimi niwe nimepigwa mishale mingi? Kabla sijasaini mkataba ule ninakuwa nimepigwa na kila aina ya mapigo, nimetoka nikiwa na mavumbi na kila namna ya machungu ndani yangu. Haya ni mapambano ya hatima ya mtu na kesho yake. Ni mapambano ya namna gani haya anayopambana nayo mtu huyu ambaye anaomba niweke mahala ninapostahili kuweko? Maisha haya ya mfano wa Yakobo. Ni mtu anayepambana mapambano tunayoyaita mapambano ya vikwazo au vizuizi vinavyozuia watu wa kizazi chake. These are generational limitations. Generational limitations. Kwa wale ambao tunasoma maandiko zaidi, hatuna haja ya kupitia kwa kina sana kuona mambo yaliyokuwa yanamkabili Ibrahimu, ndiyo mambo yaliyomkabili Isaka na ndiyo mambo yaliyomkabili Yakobo kwa muda mrefu. Ili Sara apate uzao, imegharimu kungoja mtoto mmoja kwa miaka 25.
Ili Rebeka apate uzao wa Esau na Yakobo imegharimu miaka 20 wakingoja. Na sasa Yakobo mwenyewe yuko na wake wawili, Lea na Raheli, na wote wawili hakuna mmoja wao ambaye anapata uzao. Bwana, maandiko yananena, Bwana alipoona ya kwamba Lea amechukiwa, maandiko yanasema Bwana akafungua tumbo la Lea akampa uzao. Maandiko yanatuonyesha jinsi ambavyo Ishmael ndiye aliyekuwa malimbuko aliyetoka kwanza katika kiuno cha mzee Ibrahimu, lakini Ishmaeli hakuwa mwana wa agano. Isaka aliyekuja wa pili ndiye aliyechukua the lineage ya watu watakao mzaa Masihi. Ndivyo unavyokuja katika ulimwengu ule unaofuata. Isaka na wana wawili, Yakobo na Esau. Esau ni mzaliwa wa kwanza, Yakobo ni mzaliwa wa pili, lakini Yakobo akafanya wengine. Miaka ya siku ya sasa hivi haiko kivile sana. Unaona miaka ile ya zamani ambayo magazeti yalikuwa ni biashara kubwa, eh? Mahala panapouzwa magazeti kuna wale ambao hawana hela ya kununua gazeti, lakini unakuta muuza magazeti yuko hapa, kiwingu cha watu kimemzunguka. Nini? Watu wako pale wanaangalia vichwa vya habari, magazeti leo yakoje, alafu hawaondoke, wanatumia muda mrefu, na atakayenunua wanaweza wakapitia pitia kidogo kwanza kuona mambo ya leo yakoje, ili waendelee kuongea na kujadiliana. Siku za leo sio lazima waende kule. Uko ndani ya chumba chako mwenyewe unaweza kuwaalika walioko kona za kule na kule, ukaanza kutembelea vitu vinavyopumbaza akili yako na vingine vinavyokuvika na mashetani. Yakobo aliwaambia familia yake yote, ondokeni, nendeni, tangulieni, mwende safari, niacheni nikiwa peke yangu. Usiku ule Mungu alipoona sasa Yakobo yuko peke yake, Bwana alifanya tembeleo kwa Yakobo. Na mtu huyu ambaye ni malaika wa Bwana alipambana mieleka na Yakobo mpaka Yakobo alipopokea baraka inayotoka kwa Mungu mwenyewe. Umezungukwa na mengi mno, umezungukwa na makelele makelele mno, huwezi kusikia siri za Mungu na mambo ya kina ya Mungu mahala ambapo umezungukwa na mengi yasiyoeleweka. Hii ndiyo sababu kwa baadhi yetu kuna mahala huwezi kulala, kuna mahala huwezi kuwa na utulivu, kuna mahala hata kukaa tu kwenyewe inakuwa taabu kwako. Kwa nini? Kwa sababu wakati ambao the atmosphere inaachilia kelele ambazo hazikupi utulivu wa kukutana na Mungu, roho yako inakonda, roho yako inaanza kutaabika. Mungu na akutenge ili uwe na ushirika naye wa kina. Pili, unafanyeje ili Mungu aweze kukutana nawe na kuhamisha mahala ulipo? Fanya uamuzi wa kuwa mtu mpambanaji. Ndani yako lazima sauti nene, mambo hayapasi yawe hivi, ni lazima yabadilike. Mambo ni lazima yabadilike. Sema ni lazima yabadilike. Hayawezi kudumu kuwa hivi tena, ni lazima yabadilike. Hayawezi kudumu kuwa kama yalivyo. Tatu, unafanya nini ili kuhamishwa kwenda pale unapostahili kuwepo? Kubali kutengwa na vile ulivyozoea, mazoea yako yaliyopita, ili uwe vile ambavyo Mungu anataka uwe. Kubali kutengwa na mazoea yako.
Moja ya mambo ambayo ni uadui mkubwa wa ufunuo, the enemies of revelations, ni mtu aliyezoea njia alizozijua tangu zamani. Kwa nini leo unaweza kukutana na watumishi wengine wa Mungu ambaye wameweka mioyoni mwao mpaka inakuwa ni jambo ambalo hata wasio na Mungu wanaona huyu mtu amevuka mstari, ameenda mbali. Wanaweka mioyoni mwao kupambana na watumishi wa Mungu wengine kwa nguvu. Ni kwa sababu kuna mambo waliyazoea miaka ya 60, miaka ya 70, miaka ya 80, miaka ya 90. Walidhani kwamba hiyo ndiyo ufunuo mkamilifu na hakuna ufunuo mwingine wowote. Mungu anapoleta kile tunachokiita ufunuo endelevu kwa kile kipande ambacho hakuwa amewafunulia kizazi kilichopita, wale wa kizazi kilichopita wasipokuwa makini wanaweza kuwa wanapambana na yale yaliyo ya Mungu. Na hekima ya Gamalieli ndiyo kitu pekee kinachotuongoza siku zote, kwamba jambo kama sio la Mungu, hilo jambo litazimika lenyewe, haliwezi kwenda mahala popote. Na jambo kama ni la Mungu, bila kujali kwamba nani analipinga, huyo anayelipinga atapotea. Jambo la Mungu lazima litaendelea. Haleluya. Kwa hivyo ikiwa inatokea kwamba ulijua nguvu ya jina la Yesu, ukajua uwezo uliofichwa ndani ya jina la Yesu, na ukawa huna ufahamu wowote juu ya nguvu ya Roho Mtakatifu, mwisho wa siku ukienda kukutana na watu kama kina Calvin kule na watu kama kina Luther, hawawezi kuwa na kina cha nguvu ya Roho Mtakatifu kama watu waliofuata kizazi kinachofuata. Ndipo unapokutana na watu ambao hofu yao sio kwamba kizazi kinachofuata hakitakuwa na ufunuo, ila je, ufunuo huu utakuwa umejengwa juu ya msingi ulio sahihi wa yale wanaoyatambua kwamba haya ndiyo yanayopasa kuwa sehemu yao. Ni jambo tofauti kwa mtu kuzoea jambo kadhani hiki ndicho Mungu pekee alichonacho kwa ajili yangu, na ni jambo tofauti kujua kwamba kuna mahala ambapo Mungu huweza kuachana na yale yote aliyokuonyesha kwamba yana thamani kubwa ili akupeleke mahala pa majira mapya na kukuleta mahala pa yaliyo mema. Moja ya nyakati ambazo zilikuwa ngumu sana kwa Israeli ni nyakati ambazo Mungu alikuwa akiwaambia Israeli, utakieni amani Babeli. Mungu unamaanisha nini? Tuutakie amani Babeli? Haikuwa ufunuo rahisi. Ndiyo maana kuhani mkuu alimpiga makofi Yeremia nabii. Huyu alikuwa anaitwa Pashuri. Na Yeremia akiwa amejaa na Roho wa Mungu akamwambia, Bwana ameondoa jina lako kuwa Pashuri, kuanzia leo amekuita Magor Misabibu. Kwa hiyo mpaka wakati anapigwa na Roho wa Mungu anaendelea kutabiri kwamba ameondoa jina la baraka, amekuweka jina lenye ole, majanga. Kwa nini anasema nendeni Babeli kwa amani? Mkikataa kwenda Babeli mtaenda mkiwa mmeraruliwa mavazi yenu. Nendeni Babeli kwa amani, na mkifika huko oweni wake na muolewe, muwe na uzao, limeni mashamba na mkae kwenye nyumba nzuri, kwa kuwa kuna miaka 70 mtakuwa mnangojea mkiwa Babeli kabla Mungu hajawajilia mrudi huku. Kwa hiyo utakieni ule mji amani, kwa sababu ukiwa na amani ndivyo na nyinyi mtakavyokaa na amani. Lakini mkitaka Mungu aulaani na Mungu anawapeleka huko, mtakwisha nyote. Watu wanajiuliza, huyu Yeremia Ni nabii aliyeehuka. Anamaanisha Mungu aliyetuleta akawaleta baba zetu kutoka Misri kwa miujiza yote, bahari ilikauka akawalisha miaka 40 jangwani, Jordani kakauka, Yeriko ikavunjika, akatupatia hapa na hekalu hili Mungu halitaki tena. Huyu nabii gani? Waliona jinsi Nebopolasa alivyowararua, Nebukadreza akaja kuvunjavunja kila kitu, akawachukua kwenda utumwani. Na Nebukadreza anapokuja, anapokutana na Yeremia, anaona kuna utiisho wa tofauti, akauliza huyu mtu ni nani? Nao wakamwambia huyu ndio nabii aliyetabiri mambo yote unayoyatenda. Akasema, njoo, ukitaka twende na mimi Babeli, nitakutunza na kukulisha vizuri maisha yako yote. Usipotaka, chagua nchi yoyote ya kwenda, nitahakikisha unaenda salama. Huyu mtu alikuwa anabeba ufunuo, ufunuo wengine ambao hawakukubali. Kwa nini? Walichozoeshwa ni jinsi ambavyo mlima huu Sayuni Bwana amelikalisha jina lake. Kwa nini? Wamezoeshwa jinsi ambavyo Mungu yuko tayari kudefend sanduku lake la agano, uwepo wake kwa gharama yoyote. Mara hii hakuna aliyejua sanduku lilipotelea wapi. Vyombo vya hekalu vilibebwa, dhahabu zote, mabakuli yote, uma zote za dhahabu, vyote, vyombo vyote, sijui kinara cha taa, meza ya dhahabu, madhabahu ya dhahabu ya uvumba, vikaenda Babeli. Na watu wanajiuliza, huyu Mungu ni Mungu wa namna gani? Alituambia thamani hizi zote tulizozijua za hekalu hili, leo hii halitaki tena. Unataka kuhamishwa mahala ulipo, uende mahala unapostahili kuwapo. Mungu huyu akupe wewe moyo wa ufahamu, moyo utakaokuwa tayari kuabandon na kutengwa na yale uliyoyazoea ili akuingize katika uwanda ulio mpya. Na jambo la mwisho, uwe tayari kutengwa na nguvu zako, kutengwa na umahiri wako, ili nguvu za Mungu zianze kutenda kazi katika maisha yako. Andiko tulilisoma, akamgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo. Na saa ile Mungu alichokuwa na kihitaji ni the spirit of brokenness. Huyu mtu awe amepondeka, aondoke mahala pa kuwa mwanamieleka, aondoke mahala pa kuwa mtu mahiri mwenye uwezo wa kufanya mambo. Amefika mahala ambapo Yakobo amevunjika, ameteguka uvungu wa paja. Kama leo ungeweza kusema ni nyonga imevunjika. Na hakuna mtu anayepambana mieleka ambaye nyonga imevunjika, kwa kuwa nyonga sehemu ya kiuno ndiko palipo na balance ya nguvu zote za yeye kupambana kwa chochote. Nyonga ikiwa imeteguka, maana yake pambano limeisha. Kinachotakiwa hapo ni referee kupiga filimbi na kuinua mkono wa mshindi, aseme huyu ndiye mshindi wetu, na wewe wakubebe wakupeleke mahala pa mtu atakayefarijiwa. Uvungu wa paja umeteguka, anaulizwa unaitwa nani? Na anasema mimi ni Yakobo. Miaka 21 iliyopita alisema mimi ni Esau. Na leo mbele za Bwana hawezi kusema mimi ni Esau, kwa kuwa huyu sio Bwana aliye kipofu kama baba yake ambavyo alikuwa hana macho saa hizo. Mimi ni Yakobo. Na Mungu anamhakikishia kwamba walikupatia jina lisilokuwa sahihi kwa sababu ya jinsi ulivyozaliwa. Watu huwa hawajui katika umilele wako ulikuwa unabeba nini na Mungu. Ulizaliwa ukiwa umeshika kisigino cha ndugu yako, jina lako likazaliwa kutokea hapo.
As a supplanter, mtu ambaye kwa nguvu zake, kwa maarifa yake, kwa ujanja wake, kwa mbinu zake, maisha yake yataendelea mbele. Lakini kuanzia leo hii umeondolewa nguvu zako zote, umeondolewa maarifa yako yote, umeondolewa mikakati yako yote. Unapewa jina lililo jipya, wewe ni Israeli, mtu ambaye umepambana na wanadamu na umepambana katika uwepo wa Mungu, na leo unapewa hadhi ya mtu atakayetawala pamoja na Mungu. Hiki ndicho kitu chenye nguvu ambacho kila mwanadamu hatamani kunyang'anywa. Mtu huyu amesoma au hakusoma, mtu huyu ni bwana au ni mtumwa. Kitu cha pekee ambacho kila mwanadamu aliye katika asili ya anguko anatamani kuwa nacho is a sense of control, na hasa inapokuwa ni control ya kuwa control wengine. Najua hii huwa inakuwa ni jambo la gharama kubwa, si jambo jepesi kusubmit katika maisha ya mamlaka nyingine. Mara nyingine nadhani nilikuwa nikiongea katika mojawapo ya topics za ndoa hapa. Wakati huu mtu anapoambiwa mke unahitaji kusubmit, maana yake una mambo ambayo yangetaka yawe matakwa yako, lakini sasa kwa sababu kuna mamlaka ya kichwa inayokuongoza unasema niko tayari kusubmit na acha haya yaliyo yangu na ruhusu haya yaliyo yako yatawale. Hiyo sio maisha yaliyo mepesi ya mtu yoyote anaweza kusema tu niko pale, niko tayari kusubmit, kwa sababu ikiwa Mungu tu mwenyewe anaweza kutoa maelekezo na maelekezo haya ukawa huwezi kuyaelewa kiwepesi na ikakugharimu muda kutafakari kama uyatii uyatende, au ni aina ya hisia tu na mawazo mawazo ulionayo yanakuchanganya hadi ukiwa umepata namna ya kuona clearly kwamba huyu ni Mungu anakuelekeza, bado unasikia hiyo reluctance kwamba nitende au la, hasa katika yale mambo yaliyo makubwa yanayoweza kugusa maisha ya wengine. Sasa vipi ikiwa ni mwanadamu ndiye unayesubmit chini yake? Kuna hiyo level ya Bwana, nipeleke mahala ninapostahili kuwepo, nitoe mahala nilipo. Na Bwana anasema acha nikulete mahala ambapo nitakuponda ponda maarifa yako, uwezo wako, nguvu. Sio maombi ninayotaka kuomba kwa ajili ya mtu fulani tu jioni ya leo, ni maombi ninayoyahitaji mimi mwenyewe. Ikiwa Yakobo, mtu aliyependwa na Mungu, mtu aliyekuwa na the deep understanding and the mysteries and the inheritance of covenants, mtu aliyeishi akiinua na kujenga madhabahu na kuweka nadhiri na kutoa dhabihu, mtu aliyepondeka moyo akiwa tayari kuelekezwa na kufuata divine instructions na divine guidances, mtu ambaye thamani ya yale anayobeba ungesema yakiwa juu ya mtu yoyote, hata asipoomba kingine chochote, huyu mtu hajapungukiwa na chochote. Na bado akalia akisema, sikuachi usiponibariki. Huyu ndiye mtu aliyekuwa na mambo haya ya vita hizi nne, na sioni kama kuna awaye yote anaweza kuepuka mapambano hayo manne niliyoyataja.
Kama Yakobo alihitaji kuhamishwa awekwe mahala anapostahili kuwepo, hili ni ombi langu, hili ni ombi lako, na hili ni hitaji la kila mmoja aliye na ufahamu wa kiroho ambaye Mungu atamhamisha na kumweka mahala anapostahili kuwepo jioni ya leo. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu kuabudiwa, ana utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, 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 ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudu, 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 ni wewe Yesu kuabudu, ni wewe Yesu wa kuabudu, ni wewe, ni wewe, ni Inua mikono yako yote miwili juu, tamka nami, sema: E Bwana, nitoe mahala nilipo, niweke ninapostahili kuwepo, niweke mahali pale ninapostahili kuwepo. E Bwana, yatosha kuenenda na kuandama majira ya maumivu, majira ya uchungu, nyakati mbaya na nyakati ngumu. Nitoe mahala nilipo, niweke mahali pale ninapostahili kuwepo. E Bwana, jioni hii ya leo iondoe familia yangu mahala ilipo, iweke mahala pale inapostahili kuwapo. Ondoa, ondoa, ondoa yale yote ya historia mbaya. Ondoa, ondoa yale yote ya pigo la ulimi. E Bwana, jioni hii ya leo niondoe mimi mahala pale pa cheti cha tabibu penye mashaka, niweke mimi mahali pale ninapostahili kuwepo. E Bwana, jioni ya leo yaondoe maisha yangu mahala popote pa kuonewa huruma na kusikitikiwa, yaweke maisha yangu mahali pale ninapostahili kuwepo. E Bwana, acha iwe ya kwamba uzao wa tumbo langu, mtoto huyo na binti huyo anayeniumiza kichwa, ahamishwe mahala alipo, aletwe mahala pale anapostahili kuwepo. Ahamishwe, ahamishwe, ahamishwe. Ni wewe Bwana uliyemhamisha Yefta. Leo hii hamisha maisha ya mtoto huyo, maisha ya binti huyo, yahamishe, yaondolewe mahali yalipo, yawekwe mahali pale anapostahili kuwepo, katika jina la Yesu. E Bwana, natamka ya kwamba kazi za mikono yangu ziondolewe, ziondolewe, ziondolewe. Kazi za mikono yangu, huduma yangu, ujuzi wangu, biashara yangu iondolewe mahala ilipo, iwekwe mahali pale inapostahili kuwepo. Iondolewe, iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu. E Bwana, natamka ya kwamba tangu jioni ya leo kila jambo lililo kinyume na utukufu wako ligeuzwe, libadilishwe. Kila jambo linaloondoa heshima, linaloondoa utukufu, linaloondoa kibali, linaloondoa nguvu, linaloondoa hekima, linaloondoa baraka. Geuza Bwana, geuza Bwana, geuza Bwana, liondolewe, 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 liondolewe. Ni wewe Bwana uliyemwondoa Mefiboshethi Kutoka Lodebari ukamleta mbele ya meza ya mfalme, ukamhamisha toka alipokuwa, ukamweka anapostahili kuwapo. Yatende yayo hayo juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya kanisa lako, juu ya taifa langu. E Bwana, ulimkumbuka Mefiboshethi ukamhamisha. Leo hii natamka uhamisho, naondoka, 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 naondoka mahala nilipo, na niwekwe mahala pale ninapostahili kuwepo katika jina la Yesu. Ni wewe Bwana uliyemhamisha Mordekai toka langoni ukamuweka mahala pa kiti cha enzi. Leo hii Mungu wa Mordekai ndiwe Mungu wangu, nihamishe, nihamishe mahala nilipo. Paza sauti yako, nihamishe, nihamishe, nihamishe mahali nilipo, niondoe mahali pa mkwamo, niondoe katika pigo la ulimi, niondoe katika udhaifu, niondoe mahala duni, niweke Bwana mahala pa ushuhuda kwa namna ile ile ya Mordekai. E Bwana, nanena kama Esta alivyonena. E Bwana, niko tayari, nikiangamia na niangamie, niko tayari kuyatii, kuyaandama, kuyafuata, kuyaishi maelekezo yako. Niko tayari yale yote uliyomtendea Esta na Wayahudi wote kule Shushani ngomeni, nitendee na mimi, itendee familia yangu, litendee kanisa lako, litendee taifa langu. Tenda e Bwana, tenda e Bwana, tenda e Bwana, tenda na wewe utukuzwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, kama ilivyotendeka kwa Yabesi, ni wewe uliyembariki ukaongeza hodhi yake, ukaondoa ya uchungu. Leo hii natamka ya kwamba izidishwe sana hodhi yangu, niondolee ya uchungu, niondolee ya mkwamo, niondolee ya unyonge. Nihamishe Bwana, nihamishe Bwana, nihamishe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, ni wewe uliyemhamisha Bartimayo, mwana wa Timayo, kipofu mwombaji. Watu walipokuja hawakumuona tena mahala paombaomba. Bwana, nitendee mimi mambo yale yatakayonihamisha mahala pale watu waliponizoea. Nitendee, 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 nitendee katika jina la uweza la Yesu Kristo. Niko tayari kupokea mambo yale yatakayobadilisha historia ya maisha yangu. Regabanagegashe tatalaba remagashe gagate tatalaba. Nyosha e Bwana mkono wako wa milele. Nyosha e Bwana mkono wako uwezao kuyatenda yaliyo ya ajabu. Nihamishe kwa namna ile ile ulivyomhamisha Yefta Kichwa katika Israeli, nihamishe kwa namna ile ile uliyomhamisha Obed-Edom akabeba baraka ya taifa lote. Nihamishe kwa namna ile ile uliyomhamisha Hana naye akabeba uzao wenye kutawala taifa na mataifa. Regashekete ramana kaka rimana koke rimana kagatetete rimana goshakaba amana gagashekeke rimana gagatetata ramana gagajetatolaba imana gagashekatetata imona manane gagajetatolaba. Nihamishe, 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 nihamishe e Bwana, nihamishe e Bwana, toka mahala pa unyonge nipeleke mahala pa kutamaniwa, toka mahala pa fedheha nipande mahala pa heshima, toka mahala pa mikono mitupu nipande mahala pa ustawi. Regesha manago remana gasha kate tata laba ramona gasha kate tata laba bakalaba. Inua hiyo mikono yako temili juu, funika macho yako na utulie katika roho. Kuna mawimbi yanayotembea toka madhabahuni pa Mungu katika maisha ya watu. Kuna wale wanaopewa rehema na Mungu. Haitanenwa kuwa ilikuwa ni nguvu zako na umahiri wako, kwa sababu kwa miaka hii 20 Yakobo anashuhudia ya kwamba sikuwa na uwezo wa kulala usingizi, jua lilinipiga na baridi wakati wa usiku. Juhudi yake haikumwondolea taabu. Na tazama, Mungu anaongeza that level of brokenness. Moyo wako unapondeka zaidi. Acha nguvu zako zikae kando, acha umahiri wako ukae kando, acha mawazo yale uliyoyajua yakae kando. Ndiyo, nguvu zake zitawale sasa. Nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake juu yako, nguvu zake juu yako. Tazama ndivyo inavyotendeka juu yako. Umeitwa jina lisilo sahihi. Wamekuita kulingana na vile wameona ukizaliwa, kulingana na vile wameona ukikua, kulingana na vile ya yale yaliyowapata wao. Lakini Bwana analo jina kwa ajili yako. Jioni leo, jina jema lililotamkwa toka kinywani mwa Mungu na litamkwe juu yake. Hili ndilo likawe jina lake. Oh, oh, oh. Baba, kuna watu waliotamka pamoja nami, nihamishe kutoka mahala nilipo. Watu hawa wapewe msaada wa kimbingu.
Watu hawa wauone wema wa mbingu za mbingu. Watu hawa wapewe amani, furaha na kibali kisicho cha kawaida. Watu hawa mbingu za mbingu zidhihirishe ya kwamba ahadi zako kamwe hazitazuiliwa kwa ajili yao, kwa ajili yao, kwa ajili yao. Na waita katika madhabahu yako kama ulivyomwelekeza Yakobo, nenda Betheli, mahala pale ulipolitia jiwe mafuta. Najua hawakuja mahali hapa kwa sababu wameamua, wamekuja mahali hapa kwa sababu wameletwa na wewe. Hawafungamani pamoja nasi katika madhabahu mbali wowote waliko kwa sababu wamechagua au wameamua, bali kwa sababu Roho wako amewaelekeza akawaleta mahala pa Betheli, nyumba ya Mungu. Ah, Bwana, wanaomba kama vile niombavyo, nihamishe kutoka mahala nilipo, niweke mahala ninapostahili kuwepo. Nami sijali nini ndicho gharama yake, yavunje yanayopasa kuvunjwa, yaue yanayopasa kuuawa, yang'oe yanayopasa kung'olewa, niweke mahala ninapostahili kuwepo. Watu hawa nyimbo za shukrani hazitakoma vinywani mwao. Nyimbo zenye kumtukuza Mungu hazitaondolewa vinywani mwao. Nitanyamazaje? Kwa kuwa mimi ni kama Mefiboshethi niliyeondolewa Lodebari na kuletwa mbele ya meza ya mfalme. Nitanyamazaje? Kwa kuwa mimi ni kama Hana niliye experience dhihaka za maneno ya wale waliodhani wanavyo kuliko mimi, mpaka Bwana anapolifungua tumbo langu. Nitanyamazaje kumwabudu? Nitanyamazaje? Nitanyamazaje? Kwa kuwa mimi ni kama Mordekai, wanaopambana nami wana nguvu za kunishinda, wanazo fedha, wanazo madhabahu za uovu na wanayo madaraka, lakini huyu Mungu anayeweza kumwondoa mnyonge toka mavumbini akamketisha mahala pa viti vya enzi, yeye ndiye aliyenena hata wafalme aliwakemea, naye akawaweka katika minyororo ili wapite wale aliowakomboa. Nitanyamazaje? Nitanyamazaje? Mimi nikiwa kama Esther, binti ambaye hakuwa na mzazi wa kusema nitapambana kwa ajili yako hadi hatima yako izaliwe. Nitanyamazaje? Oh. Thamani na tamu ni jina lake Yesu, thamani na tamu ni jina lake Yesu, thamani na tamu ni jina Lake Yesu, thamani na tamu ni jina lake Yesu. Na waona watu walio katika majira ya machungu, majira ya nyakati ngumu, na watu hao hao nawaona katika mlima uliojawa na utukufu na shangwe na ushuhuda. Nami ninapowaona katika utukufu siwatambui kuwa ndio wale. Na Bwana anasema kuna watu jioni hii ya leo ninaowahamisha kwa kiwango ambacho hata wao wenyewe wakigeuka kutazama nyuma kuona kule walikokuwa hawatoweza kujitambua kwamba hawa ndio wale au huyu ni mtu mwingine tofauti. Kando ya watu wengine hawatakutambua, hata wewe mwenyewe itakuwa ni vigumu kutambua. Na Bwana anasema hivi ndivyo nilivyo tayari kukutendea. Tenda sasa Bwana, tenda sasa Bwana, tenda sasa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ndio, ndio, uwe tayari. Ndio, ndio, huu ni moyo uliovunjika na kupondeka. Ndio, pokea sasa. Yes, yes, yes. Ndio, uko mahala pa Betheli katika nyumba ya Mungu, Mungu alipokuelekeza mahala pa madhabahu na nadhiri zako. Ndio, hii si jambo linalokuja kwa hisia, ni jambo linalokuja kwa hatua unazopiga ukaelewa kwamba madhabahu haikunyamaza kwa ajili yako, kwa ajili yako. Pokea, pokea, pokea. Ndio, huu ni mkono wa Bwana unaowahamisha, unawahamisha toka mahala pa giza, unawaweka mahala pa nuru, unawaondoa mahala pa fedheha, unawaweka mahala pa utukufu, unawaondoa katika shimo, unawaweka katika kilele cha mlima wa utukufu wake, unawaondoa mahala pa magonjwa na maradhi, unawaweka mahala pa nguvu na afya njema, unawaondoa mahala pa uhitaji wa kila kitu, unawaweka msaidie huyo, msaidie unawaweka mahala pa utele. Waondoe, waondoe, waondoe Bwana, waondoe, waondoe, waondoe Bwana, waondoe mahala pa vifungo na laana, waweke mahala pa ukombozi, uhuru na baraka, waondolewe na wapandwe mahala pa baraka yako. Oh, ramanagasheketetatarara jemanagajagaretatalara. Huu ni mkono wa Bwana unaowahamisha, unaowaondoa. Ni mkono wa Bwana juu yao. Ndio huu Oh, oh. Naisikia sauti ya Roho wake ikinena, matarajio ya wabaya hayatatimizwa juu yako. Ndiyo, wale wanaotazamia wanatarajia kuyaona machozi yako na fedheha yako, alafu waje wakupe pole ya kinafiki, pole ya midomoni mwao na mioyoni mwao wanafanya shangwe kwa sababu ya yaliyokupata. Bwana anasema matarajio yao yamekatiliwa mbali, matumaini yao hayatatekelezwa juu yako. Natazama, furaha inaondolewa sio tu mioyoni mwao, hata katika nyuso zao, kwa sababu yale wasiotazamia kuwa yatakuwa yako yamekuwa yako. Sauti ya shangwe waliotazamia kwamba imekomeshwa katika makao yako ndiyo inayosikika. Regashema, wengine wakisema hongera, wengine wakisema atukuzwe Bwana kwa ajili yako, wao wanakunja nyuso zao, mioyo yao inanyongea. Matarajio ya waovu yamekatiliwa mbali, yamekatiliwa mbali, yamekatiliwa mbali. Kuna mtu ambaye Mungu anakugusa kwa mguso wa mtu aliyependwa na Mungu saa hii. Huu ni mguso wa mtu aliyependwa na Mungu. Wewe unayenena habari yako unaelewa ninachomaanisha. Mungu anawapenda watu wote, lakini mtu huyu ndani yake anabeba ajenda ya Mungu. Ana maombi anayoomba kwa Mungu, ana nadhiri aliyonayo kwa Mungu, naye anasema, Bwana, ukinitendea haya wewe utatukuzwa. Niondoe mahala ulipo ili niyatende yale ulionipa kuyatenda. Mtu huyu Bwana ananena kwamba anapewa mguso wa mtu aliyependwa na Mungu. Natazama yale mambo ambayo ilikuwa ni lazima upambane muda mrefu yanakuja mikononi mwako kama majawabu, ukiwa umejeruhika, umepambana, umechakaa, umekosa utulivu, ndipo uone matokeo. Kwa mguso huu Bwana anaiachilia majawabu ya shuhuda zako kwa wepesi, kwa wepesi. Ndiyo Bwana, arekana ramanaga, kokote aliko mtu huyu Bwana, umbali wowote aliko, kwa mguso, ndiyo, ndiyo, ndiyo. Juu yake Bwana, juu yake Bwana, mtu aliyependwa na Bwana, jina la Bwana litatukuzwa juu yake. Mguse Bwana, rakashemanaga, malango yaliyofungwa yafunguliwe, kibali kilichozuiliwa kirejezwe. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Rebanda kesha katatalaba emana gashe katetatalaba. Sauti yoyote ya madhara, sauti yoyote ya Esau inayonena tutaondoa maisha yake, sauti yoyote ya Labani na sanamu zake na madhabahu zake inyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo. Mguso wa mkono wa Mungu wa milele juu ya mtu aliyependwa na Bwana. Yakobo nimempenda, Esau nimemchukia.